Ukuweza kumchukua.
Ako sio kwa ujasiri huu jamani. Wanaume si mpo jamani, eh? Wanaume hebu jikazeni kwanza, eh? Chukueni.
Kunde, chukue.
Msinishi kabisa hayo mambo.
Mchukueni. Sasa mbona mnaleta upuuzi? Sikilizeni. Ondoke. Mchukueni.
Alau mamu na samu kamu anakaju njano kabasu. Wau kamu anasamu damu la kasu. Mnajitia vishakunaku kumfuata dume la kosi. Mchukueni, mnakimbia nini sasa? Wafate dume la kosi, wafate. Nenda.
Huyu Jagali Jagali kwa
Jagali Jagali hayupo. Sijui kaenda wapi.
Hata wewe hujui?
Aku. Si tulikuwa wote. Mimi hata sielewi ameenda wapi.
Huyu Jagali Jagali alichokifanya sio kitu kizuri kabisa. Haiwezekani. Safari yetu wote hatukimbie njiani.
Bila shaka Jagali Jagali uoga unamsumbua tu, hana lolote. Sasa basi umwambie kupenda nyama ile minofu ile, yeye ndo wa kwanza kukimbilia.
Kwanza naomba nitangulize samahani sana, maana ni kitambo kirefu sasa hatujaonana wala kukutana kama hivi faragha. Najua unatambua kabisa wifi yako anaumwa, lakini ninachoshukuru Mungu kwa sasa yupo sawa, amepona. Ila naomba unisamehe sana kwa kutojali uwepo wako kipenzi changu.
Unaposema nikusamehe eti dada alikuwa anaumwa, huwezi amini. Hapa mimi umeniita nimekuja chap, lakini dada yangu anaumwa. Damelisa anaumwa, lakini mimi umeniita nimekuja. Hata kama ulipaswa unikumbuke hata mara moja moja.
Ulo tu kaweka mbele. Lakini uoga, mi muoga lakini Jagali Jagali simuwezi.
Huyu Jagali Jagali muoga amezidi. Yeye anakuwa muoga anashinda hata nyinyi watoto wa kike. Ndio shida kuvumilia kitu gani? Haya. Ungo kwa
Ungo kaondoka nao Jagali Jagali. Yaani alivyoondoka kama kishada. Ndio maana hapa tupo naye.
Nasema huyu Jagali Jagali akili yake si nzuri. Tena sio mzuri kabisa. Yaani haiwezekani akayafanya kama haya. Ungo ameondoka nao na ambaye ndio kitendea kazi. Haya, sisi tunapokuwa na mambo yetu tutafanya nini? Na hatujui huko aliko anarudi lini. Lakini yote kwa yote yeye anaona sisi kama ni wapuuzi. Hapa ndipo mimi mkubwa mzima, jasho linavuja, hapa ndipo ninavuja mama.
Nakuona unavuja.
Wewe. Mimi navuja nini?
Lakini sio mbaya, nimekuelewa kwa sababu wewe ndo baba, wewe ndo mama. Nakupenda sana mpenzi wangu. Na achaje kukusamehe.
Nakupenda pia mpenzi wangu. Unajua lengo na dhumuni dhahiri kabisa ambalo nifanya nikuitie hapa kipenzi changu. Ninaumia sana kukwambia haya maneno, lakini inanibidi nikwambie. Nahitaji nielekee mjini kwa mjomba Mapa, kwani matatizo na changamoto ninazokumbana nazo zinaniumiza sana kwa kipindi hichi, hasa ukizingatia kama mwenyewe unavyofahamu kuwa sina mama, sina baba, wote nimewazika. Ninachoona tu nikapumzike walau kwa kipindi kifupi huko kwa mjomba Mapa, ila mambo yakikaa sawa nitahitaji uje, kwani ni mdhaifu sana kwako na mara nyingi huwa sina amani ninapokuwa mbali na wewe.
Si jasho eh? Lakini hata wewe umeshindwa kumchukua Chatu pale jamani.
Sasa kinakuchekesha ni kitu gani hapa? Hebu sikilizeni. Siku nyingine kana nazungumza maneno yafike mwisho. Sema mkuu unavuja jasho. Sio unavuja.
Basi inatosha mkuu.
Mimi navuja nini? Sasa hayo yote tuachane nayo.
Yule alichokifanya sio kitu kizuri kabisa. Wewe unanielewa? Ukimweka kwenye kikao tena siku ya kula, anavyopenda kula nyama kama nyama mama nani yule, mama Mwajuma. Kaifakamia minyama, kaifakamia minyama, anapenda kidali cha binadamu. Mishavu imevimba mishavu kama mdudu, kula ovyo. Hata mimi mwenyewe mkuu nakula kidole na ugoko. Yeye anakula kidali.
Ukiangalia mtoto una tii zote tatu. Mtoto una titi, una tumbo. Kiufupi unanichanganya sana. Na sio kama naenda mjini Jamila nije nisikie oh sijui nani alikuja akalisi, sijui nani alikuja akapita. Mimi sitaki nisikie zile habari, oh nani alikuja kazima mziki, mwisho wa siku amezima button. Sitaki. Nachokiomba unitunzie kipenzi changu.
Wala usiwaze kuhusu kujilinda. Najilinda sana mpenzi wangu. Hata kimya chako ulisikia kwamba mimi nina stori mbaya. Nakupenda sana na ninajipenda. Mimi sio Jamila wa Kamilioni. Mimi ni Jamila wa Gere.
Sawa. Ndio maana nakupenda sana kipenzi changu, kwani nakuamini kwa 100%. Mtoto umetulia, huna mapepe. Kikubwa tu ningependa usije ukakatisha mawasiliano baina yangu mimi na wewe. Sio kisa nipo mbali, pia hata simu ukashindwa kunipigia, SMS ukashindwa kunitakia hali, itakuwa sio vyema, kwani utauvunja sana moyo wangu, kwa kuwa wewe ndio chaguo langu na pendekezo langu la maisha yangu, ni mpenzi wangu wa ndoto.
Sawa, usijali mpenzi wangu, mimi nitajilinda kuhusu hilo, ondoa shaka. Na kuhusu swala la kusema kwamba unaondoka,
Lakini bado mimi naonyesha juhudi ya kazi, anakuwa ovyo. Lakini achilia mbali hayo yote tufanye imeshapita. Kikubwa ni kwamba tuendelee kujadili vizuri nini kifanyike juu ya hili jambo mpaka sasa, maana mambo yashakuwa magumu.
Ninachoona hapo kiongozi, tukae chini tujadiliane, tujue tunafanyaje kuhusu hili, au mnasemaje?
Sawa. Sasa kama tumeshakubaliana hili, kinachotakiwa ni kwamba tutoke hapa tuende tukabadilishe nguo, halafu tuangalie nini cha kufanya. Double RK RR Kitumbi, usishindwe kitu, mambo yataendelea.
halijaniathiri kwa sababu hiki kijiji nakitambua vizuri. Yaani huwezi amini hivi sasa tunavyoongea, ukiachana na maradhi ya Damelisa kuhusu kuwa haeleweki, Kisofa amepotea.
Kisofa amepotea? Kisofa yupi? Rafiki yangu mimi huyu au?
Kisofa huyu rafiki yako wewe. Tena amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha mbele ya dada Melisa hivi ananiambia Kisofa kapotea tu ghafla.
Na ndio maana anasemaje, jamii, acha mimi niende mjini. Kijiji hichi kimejawa na mazonge, kuna madizonga, madizozi, ni wachawi haswa hiki kijiji. Mpenzi wangu, acha mimi niende mjini.
Yaani hiki kijiji kusema ukweli kimezidi. Kama unaondoka siwezi kupinga, mizali una sehemu ya kukimbilia, nenda kwanza kapumzike. Ila kikubwa tuwasiliane, sio unakuta piskali za uko daa tena unanisahau.
Hamna kipenzi changu, usijali wala usio na shaka kabisa kuhusu mimi, kwani mimi ni wako. Yaani ninapoamka tu asubuhi na kufumbua macho, basi taswira ya kwanza inakuja ni amboni zako. Kwa hiyo sina ujanja kukuchepuka wala kukuchiti kipenzi changu.
Asante sana, nimefurahi kusikia hivyo.
Si mmemfuata dume la kosi?
Hapana, huyu ndio mwenye ujasiri wa kuweza kumchukua. Kukutana kwetu hapa baada ya kusema tukabadilishe nguo, sasa ndio tumekutana. Lakini kikubwa ni kwamba mimi ninachanganyikiwa mpaka sasa, yaani sielewi kabisa kabisa tunakwama wapi eh? Alafu ukizingatia huyu Jagali Jagali naye aliyeyafanya sio mambo mazuri kabisa kabisa.
Kwa sababu dhamira yetu sisi kumpata yule nyoka anaitwa Chatu. Maana kumpata yule sisi kwetu sisi kuna umuhimu mkubwa na ndo faraja yetu na kitu ambacho tunachokusudia. Sasa kila tunalolifanya tunafeli. Kabla sijui nini tufanye.
Yaani mimi mwenyewe nimechanganyikiwa, sijui hata niseme nini. Kwa sababu kinachonishangaza yule mzee kila tutakachokipanga sisi yeye anajua. Hapo sasa ndo ninapojiuliza.
Basi ndio kama hivyo nilivyokuambia, na kwa jinsi nilivyomuona anaendelea vizuri, hana shida. Na mwanao kwa umri ule aliokuwa nao hachelewi kupona.
Sawa, nashukuru kwa hilo.
Ila sema kama kungekuwa kuna ndugu yoyote yule wa kiume ingekuwa ni vizuri sana, kwa sababu angeweza kumshughulikia.
Ndugu yake yupo, ila ametoka mara moja, lakini atarudi na ataendelea kumshughulikia.
Tupo njiani tumekutana naye na jinsi anavyoongea ni dhahiri, ni mtu ambaye anajua kila kitu tunachokuwa tunapanga sisi. Sasa yeye yule mzee anakuwa anajuaje eh? Au kuna vitu anafanya sisi ambavyo ametushinda hatuelewi anafanya fanyaje eh? Yaani kama tunatonga maji kwenye kinu tu.
Eh? Mumekutana naye? Ala la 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 la. Si mngeniambia mapema. Mngeniambia mapema. Lakini sawa, bado haijawa tatizo. Sasa tujaribu kuliangalia hili. Tunalifanyaje?
Hapa mimi ninachokiona kiongozi, tukae chini tukusanye nguvu zetu ili tujue tunafanya nini. Maana yule mtu inaonekana ana nguvu kubwa sana, ametuzidi.
Kwa hili swala la kukusanya nguvu ni jambo jema sana.
Sawa, hivyo itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu kukiwa na mtoto wa kiume ambaye anakaa naye, basi ataweza na kujua jinsi ya kumshughulikia.
Aya, nashukuru, asante sana.
Ehe, asante sana. Shukrani. Ubarikiwe.
Ubarikiwe na wewe.
Mimi binafsi nimeliwafiki, ila hatuwezi kukusanya nguvu kama sisi tu wakati mmoja wetu hapa hayupo. Kwa hiyo lazima tufanye michakato na tufanye miundombinu endelevu, tuhakikishe kwamba yule bwana naye anakuwepo kokote kule aliko. Tumsubiri arudi, na ikiwezekana tumuite popote kule halipo arudi hapa, ili usudi tukae kwa pamoja tuweze kukusanya nguvu. Na nguvu tunazotaka kuzitumia sio nguvu za mchana. Ulimwengu wa mchana haufai kabisa kabisa. Siku zote tuna feli tu. Kwa hiyo tukusanye nguvu za ulimwengu wa usiku, lakini mpaka hawepo. Nyinyi mnalionaje?
Sawa, tumsubiri Jagali Jagali.
Hilo limekaa vizuri, maana huyu mtu inaonekana ana spidi kali sana.
Na hiyo dawa niliyokufunga hapo mkononi inatakiwa ugungie. We mtu mzima, nadhani unajua hilo.
Nimekuelewa na nipo makini sana.
Sawa. Yaani kwa usalama tu wa mtoto wako ili apone haraka.
Nimekuelewa vizuri tu.
Haya, mimi sina mengi, natoka.
Haya, nashukuru.
Na inaonekana ametuzidi nguvu. Sio tunaelewana? Mimi kunde kama kunde naunga mkono hilo. Tupambane jamani. Sio tunaelewana?
Sasa kama hili tumeliwafiki, basi naona tuishie hapa. Tuhakikishe Jagali Jagali anarudi, tunakuwa naye na tunafanya mikakati ya kuongeza nguvu kwa pamoja, tena nguvu za usiku, sio mchana. Mmenielewa?
Sawa.
Tulizingatie hili. Double RK RR Kitumbi, sishindwi kitu.
Mwanangu Ndimi, kuna jambo inabidi tuongee. Na hili jambo ni muhimu sana. Na kubwa zaidi ni kuhusu mdogo wako Suzana. Ujue wale waliomchukua wamemweka msukule.
Msukule?
Ndio. Na maisha ya msukule mimi nayajua, sio mazuri hata kidogo. Wanavyofanya, wanavyotengeneza, wanavyowaweka, wanavyoishi, yote mimi nayajua. Sipendi mwanangu awe katika hali ile. Na ndio maana unaona nafanya juu chini nimrudishe Suzana.
Kiukweli baba, mimi nakuombea sana. Yaani kila siku asubuhi na mchana naomba sana Mungu ili Suzana aweze kurudi, Suzana aweze kupatikana baba. Na kama unavyosema kawekwa mzukule, yaani hata sijui mdogo wangu anaishi maisha gani huko, sijui hata anapitia nini. Ni Mungu tu pekee wa kumsaidia. Yaani kama utafanikisha kumrudisha Suzana baba, kikweli mimi nitafurahi sana sana. Yaani nakuombea sana babangu.
Walichoshindwa kukifanya ni kumkata ulimi. Hiyo ndio hatua mbaya sana kwa misukule wote. Lakini nilivyomkamata yule binti nikawanyang'anya kile kisu, na nimeshaweka mitego yangu. Kwa hivyo hawawezi kumkata ulimi, atarudi salama.
Kushukuru baba.
Lakini kuna kazi kubwa, si mchezo. Ni swala moja gumu sana. Ni vita inayohitaji mapambano makali. Kesho kuna jambo nataka tuongee. Nikumbushe asubuhi.
Aha, ni kesho.
Kutokana na yale tuliyozungumza toka usiku jana, ni muhimu sana sisi kwenda pale tunapomwekaga dume la kosi, kwa sababu hawa watu mimi siwaelewi. Naona sasa hivi wamekuwa wako hai hai sana kunifuatilia, na kwa vile wanamuhitaji dume la kosi kwa hali na mali, tutakuja kuumbuka mwanangu.
Ni kweli baba, kwa sababu kama mwenyewe ulivyosema, dume la kosi ni hazina na pia ndio mzimu wenu. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kufanya kila namna kuhakikisha kwamba dume la kosi analindwa. Kama ndio hivyo ameanza kukuchokoa chokoa baba, itabidi tu tupambane dume la kosi alindwe.
Ujue siku ile ningechelewa kidogo tu tungemkosa.
Kweli baba?
Ni kweli kabisa. Baada ya kuzungumza na yule mama, namaliza kuzungumza naye tu, kuna ishara mimi nikawa nimeipata.
Jambo baya baya sili natufika, tuna shida gani? Ulugu pirika.